Miondoko, check, check your pay.
Safari hii naomba nirudie tena. Hii ilikuwa ni ndoto yangu kabisa, yani nishai kuota siku moja. Nishai kuota. Na nilikuwa naota kila siku. Lakini kitu ambacho kilichokuwa kinanikatisha tamaa ni kwamba nilikuwa naona sasa mbona tuzo hamna? Nitachukuaje? Kwa hiyo siwezi kuchukua. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kushukuru kila mmoja ambaye ametumia muda wake kusupport kazi zangu. Mimi sina cha kuwalipa zaidi ya kazi nzuri zaidi. Kazi iendelee. Kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenifanya nimefika hapa, amenipa pumzi mzima wa afya kabisa. Lakini pili, niwashukuru ndugu zangu, rafiki zangu ambao wamekuwa wakinisupport kwa muda mrefu sana. Country Boy, Switcher Baba, Pitimane Wakuache, Kapo, Big Sheshe, Stefarito na wengine wengi. Lakini mwisho kabisa ningependa kuishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu imenirahisishia kitu kimoja, imeleta tuzo. Kwa hiyo kwa sasa sitoweza tena kubishana au kuelezea watu nani ni rapper mkali, ishaeleweka. Thank you.
Mimi sina mengi ya kusema sana, nishukuru watu wote waliopiga kura, nashukuru wazazi wangu kwa kunipa support, nashukuru timu yangu, nashukuru management kwa ujumla, lakini bila kumsahau mume wangu mtarajiwa kwa kunipa mchaka mchaka mwingi mwaka jana kufanya kazi kwa bidii na matunda yake ndo haya. Shout out to you, I love you so much.
Binafsi mimi hapa nashukuru sana kwa support ambayo nimekuwa nikipata kutoka kwa mashabiki kutoka mtaani, wadau wa muziki, media na kila mmoja ambaye anapenda muziki wangu. Kikweli mara nyingi mimi kabla sijashukuru management yangu, mara nyingi mimi nakuwaga tu mtu wa kurekodi studio na nini. Management ndio inapanga vitu vingi na kuongea pia. So Aba, karibu uongee chochote pia.
Sio kweli. Wewe pia na
Habari za usiku mabibi na mabwana. Niliyoko mbele yenu hapa ni Aba, music producer, lakini naongea hapa on behalf of the team. Kwanza kabisa tutoe shukrani za dhati na pongezi kwa wizara husika kupitia taasisi zake BASATA na COSOTA kwa kutambua umuhimu wa muziki. Kwanza kabisa niseme kwa dhati kabisa kwamba tuzo hizi zitazidi kuongeza motisha na chachu kubwa kabisa kwenye industry. Na pia nitoe pongezi kwa serikali kwa sababu kiukweli sisi ni vijana tunafanya kazi kwa bidii na tunaunga mkono kwa dhati kabisa jitihada zinazofanywa kwa makusudi na serikali ya awamu ya sita.
Asante kwa mchumba wangu kushauri nyoe hii punk, naona nimependeza sana, nimesifiwa sana leo. So kuna habari moja tu nataka niwaambie kwa sababu ya hii tuzo. Leo kwa mara ya kwanza nitatoa exclusive ya jina la albamu yangu ya kwanza. Itaitwa The Boy You Know. Asanteni sana.
Na hii ni zawadi kwa familia nzima ya Alikiba. Hawa ndo watu ambao wamekuwa wakimpush kaka na baba wa familia awe bora zaidi. Lakini pia hii ni zawadi ya kipekee kwa mwanasheria wa Alikiba. Ni mpambanaji ambaye amesimamia biashara ya Alikiba isimame. Bless King Kiba for life.
Mbona haijaandikwa kitu? Itakuwa imekosewa, haina jina. Msanii bora, Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania, PO Box 104, Dar es Salaam, mtaa wa Kivukoni, Dar es Salaam, Tanzania. Msanii bora wa kike wa mwaka 2021 ni Nandy.
Sina cha kusema, nashukuru sana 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 kwa support. Tuendelee kusapotiana 2022, kuna mengi zaidi. Asanteni sana.
Habari za asubuhi.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii kushinda tuzo ya mwisho kabisa kwa usiku wa leo, if I'm not mistake. This means a lot to me. Kama nilivyosema mwanzo kwamba we are one, we are Tanzanian. When it's come to music, when it's come to national, we are one. So this one goes to all my brothers and sisters ambao walitamani maskini ya Mungu leo kutimiza ndoto yao, lakini bahati haijaja kwao. So let's keep pushing and there's always next time. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru serikali yangu kwa maandalizi mazuri. Umetuweka pamoja kama vijana. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuidedicate tunzo to my brother, kwa sababu isingependeza kwenye usiku wa kihistoria kama huu tuzo za Tanzania zinarudi, alafu ionekane Harmonize ameshinda tuzo tatu mkononi, alafu Diamond hajashinda, ametunzo moja tu. So this one is for you, my brother. I just want to give you this one. Na hii inaonyesha kiasi gani kwamba serikali yetu ya Tanzania as taasisi kwamba tuko very stronger na sisi natulea kama ni vijana wake. Ukisusa tunakuita na tunakupa. So this is two for you, two for me. And Alikiba amechukua tano na wengine. So shout out to everybody who voted for us. And this is Tanzania. We are one. We are taking our music to the world. One love. This is Konde Boy. Thank you so much. Oh, I'm sorry. This is for the queen as well.
Lenu ni Last King of 90s Rapture kutoka Bongo Records, na ni fahari kubwa sana kuona Bongo Records inaishi milele. Ya, niko hapa leo kama upcoming artist na shukrani kubwa ziende kwa Mwenyezi Mungu aliyefanikisha wote tuko hapa na haya yote yakatokea, ikiwepo kutupa hizi talent ambazo zimetukutanisha hapa. Shukrani kubwa sana kwa my team Bongo Records. Ni timu ambayo tumekuwa tuna bond ambayo ni ya kipekee na mtaweza kuliona hilo kadri siku zinavyozidi kwenda. My father P-Funk Majani, he changed my life, kunitoa mtaani mpaka hapa leo niko nimesimama hapa. Hiki ni kitu ambacho nilikuwa nakitazama miaka kadhaa nyuma, wasanii wengine wakiwa wanakuja kuchukua tuzo na nini, but leo niko nayo hapa. So kama mimi ni future ya mziki wa Tanzania, the future is now, so naishi kwenye future, so I'm ahead of time. Thank you.
Tunazindua tuzo, nilikuwa msanii ambaye nilipewa tuzo kwa mchango wangu mkubwa kuhakikisha kwamba tuzo za mziki zinarudi. Kwa hiyo nimpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kile ambacho tulikipigania tumekifanikisha. Kingine niseme tu kwamba ni vizuri sana ukatambulika kwa vitendo, na ni shukurani kwa chochote kile ambacho ulipewa nafasi ukakiacha bora zaidi ya vile ambavyo ulikikuta. Kwa hiyo muziki mimi umenipa nafasi toka nilipofika mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo ninafurahi sana kuona kwamba nitauacha muziki bora kuliko ni vile ambavyo nimeukuta. Kwa kusema hayo, kwa naomba nitoe tuzo ya mtayarishaji bora wa muziki wa hip hop, watu ambao waliniaminia mimi na kunipa platform na kunipa zawadi, nikapiga mashairi juu yake, nikamtengeneza Nikki wa Pili. Okay. Mtayarishaji bora wa hip hop 2021. Nimseme nisimseme? Mara ya kwanza nilienda kwenye studio yake ilikuwa chuo cha ustawi kwa nyuma pale. Akanipa beats, lakini mimi na yeye tumeshaitengeneza hit ya ngoma kama Hesabu. S2kizzy, Zombie.
26 Life, Zombie again.
It's the kids, baby.
Kino Prince, turn it up. Skip.
Nasema nawakilisha sana new generation, ndio maana niliweza kurekodia wasanii 200 bure. Watu wote nadhani wanajua, au sio? Naweza nikasema hii ni kubwa sana na na dedicate hii kwa wale vijana wote wa mtaani ambao tumefanya nao nyimbo, tumefanya vitu ambavyo haviwezekani vikawezekana, au sio? So this is for you and this is going to be big to us all. So big up new generation, tuendelee kusogeza muziki wetu uende mbali zaidi. Asante.
Ukiona Kibaha, ukiiona Kibaha umeiona Pwani, ukiiona Pwani umeiona Tanzania, na ukiiona Tanzania umeiona dunia.
Ukiiona dunia umeiona furaha. That's why we here. Kwa niaba ya Mr. T-Touch nasema asante wote walioshiriki katika upigaji kura, walioshiriki katika kuhamasisha wengine wapige kura ili aweze kupata hii tuzo. Asanteni sana, ninawapenda.
I also know my parents are watching this tena niwashukuru. Nishukuru watu wote ambao wananisupport na ningependa kushukuru management yangu tena, na ningeomba kumpa nafasi kidogo aseme neno kwa sababu as much as this thing is for me, anapambana sana hata na yeye. This is for all of us. Na vile vile kabla sijaondoka ni kwamba kwa wasanii wote ambao wanapambana na wanapambania nafasi zao na kuonesha vipaji vyao, I have one thing for you. Let the work speak for you. Yani acha kazi yako iongelee. Let the work speak for you. You ain't got to do anything else. D-Fighter.
Thank you. Habari za jioni mabibi na mabwana. Jina langu naitwa Bakari Mwambe, maarufu D Fighter au Dadi Mwambe. Mimi nashukuru watu wote kwa kuendelea kusupport vipaji vya Tanzania. Naishukuru wizara yote, nashukuru pia serikali. Namshukuru na mama yetu pia, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuturudishia hii tuzo. Tunawapenda sana. Love, respect.